Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino CEO, ukipenda niite hivyo. Tunazungumza michezo, niko na Mandala hapa, tunakwenda kupiga story mbili tatu na si kingine michezo. Kesho mtani atakuwa dimbani pale Benjamin Mkapa. Mandala anazungumza nini? Atawatakia heri watani au namna gani vipi? Lakini kesho kutwa tarehe 27 Simba atakuwa kibaruani naye ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mandala, mambo vipi?
Ah, fresh tu kama kawa.
Kama kawa kwema?
Kwema kwema kwema.
Za siku mambo yanakwenda.
Fresh mwanangu. Mambo yanakwenda. Kesho tarehe ngapi?
Kesho tarehe 26.
Tarehe 26. Sasa muda rasmi umefika kuacha maneno. Wazalamo maneno wao waache. Maana sasa hivi ndugu zetu washakuwa Wazalamo za vijola. Sijui jezi, sijui nimetengeneza jezi nzuri, sijui nini, mwisho wake leo, kesho uwanjani tuone mpira.
Jezi umeiona, lakini ya Simba
Jezi ya Simba jezi nzuri. Yaani jezi ya Simba ni jezi nzuri na ukiangalia huu msimu jezi tulioitoa nzuri ya blue. Jezi nzuri sana ile unavaa unaenda siku, ndio jezi yenye thamani duniani, sio Tanzania, duniani.
inauzwa 150,000 sasa hivi. Au kwa kuwa kwa Sunderland zimeisha ndio maana
Nimeenda leo kuulizia jezi ya blue nimekuta 150,000 jezi hapo studio.
wapi umeuli?
Jezi 150,000.
Sunderland imeisha. Kwa Sunderland imeisha.
Jezi za Yanga ziko pembeni 41,000. Jezi 150,000. Sikiliza. Uzuri wa jezi inatokana na brand ya timu. Timu kibao zinatoa jezi nzuri na Mungo, Coast nini, lakini huwezi kuita jezi nzuri kwa sababu brand yao nipo chini. Simba brand kubwa, hata tukitoa jezi mbaya itabaki kuwa nzuri. Ndio maana ukienda sokoni jezi ya Simba ina bei kubwa kwa sababu brand ya Simba ni kubwa, inajieleza, ni timu yenye profile kubwa. Ndio maana jezi ya Simba ile ya blue inauzwa 150,000, 150,000. Kama unabisha kauliza dukani.
Bwana Yanga wanaambia upande wa jezi muachie tu bana.
Jezi nini bwana? Jezi haichezi mpira. Leo kelele za jezi zinaisha. Yanga sasa wamekuwa Wazalamu sasa hivi wanatembeza vijola. Alafu jue ndugu zetu mimi nashangaa. Yaani kitu tukifanya sisi wanakiponda, alafu wao wanakiigia. Walisema hawahamasishi wao, si ndio wale pale? Walisema oh, sisi hatuwezi kuzurura na vigoma na vispika sisi na nini. Leo hii wako wapi? Tena wanatia aibu, wanafanya masa na Aisi namba A.
Na haisi
Aisi namba A wanatembea naye Ally Kamwe anapanda kwenye Aisi, Aisi yenyewe ameitoa Madale, wamepiga piga stika za Yanga ndo anatembea naye. Klabu kubwa kama Yanga kutembea na Aisi namba A kufanya hamasa. Yaani hamasa ya Yanga wanatembea na Aisi namba A, Aisi yenyewe ya Madale makumbusho. Madale makumbusho ndo Aisi yenyewe ndo hiyo ya kufanyia hamasa. Hamasa umeliona jana? Hamasa umeliona?
vibe
Ahmed Ali nakukubali, mama nakukubali. Jana umeona hamasa? Lile ndio hamasa limeitika. Mtiti wa watu, mashabiki ndio kisikia hamasa.
kispika kinaendelea.
Sisi ndo making wa hamasa hapa Tanzania. Yaani sisi Yanga tumewashinda kila sehemu. Kujaza uwanja hatuwezi, hamasa hatuwezi, mpira hatuwezi, uchawi hatuwezi. Yaani hadi uchawi si hatuwezi Yanga. Uchawi sisi hatuwezi. Sisi tuna waganga. Zanzibar kuna mganga anatembea na mtumbwi. Hatari, sisi tuna waganga, tuna wachawi, tuna mpira uwanjani. Wakisema nunue mechi, sisi tuna hela kuliko hao.
Asema Ndala kesho sawa tukukatishe.
Chochote.
Kesho mtani ana kibarua dhidi ya Al Hilal pale Benjamin Mkapa. Unamtakia heri Mandala?
Nilisema kwamba tuungane. Mechi timu ya taifa nilisema tuungane, tuishangilie timu zetu. Uzalendo umenishinda.
Kwa nini?
Uzalendo umenishinda. Kila mtu atakufa na msalaba wake. Kesho Mungu, hii dua naomba ipokee. Naomba Yanga kesho aje apoteze hii mechi. Sio kupoteza, apoteze goli 3. Mungu, katika jina la Yesu Mungu pokea hii dua Yanga. Yanga kesho afe, hii dua Mungu aipokee. Goli 3 afe.
Hilo dua la kutoka Mandala.
Lazima, lazima kesho Yanga mechi apoteze. Kashinda sare, hawezi kutoka kwenye mechi. Uzalendo umenishinda. Sitaki tena uzalendo na wana Yanga. Watu wanaletea uzalendo wala midomo, wanatembea tembea na tukashifu sisi. Wanasema eti tarehe 26, tarehe 27 hakuna mechi siku ya kupiga kura. Sasa tutaona wao si mechi kesho, wanasema kesho kutwa hakuna mechi. Nani atajaza uwanja? Kiingilio wao 3000, si kiingilio 5000. Kiingilio 3000, sisi 5000, hapo njoo angalie uwanja nani kajaza uwanja. Sisi Simba tushakataa bure, hatutakagi sisi kuingia. Hauwezi kumwangalia wewe Fernandez pale ukamwangalia kiingilio bure, uende tu na miguu yako.
Fernandez Mavambo.
Simba ni timu kubwa yenye brand na kikosi chenye thamani kubwa. Rais wa mpira duniani kaja kuifuata Simba Benjamin Mkapa kuiangalia.
Bwana, kesho wanasema mnakwenda kushuhudia pila Ujerumani la kocha Sead Ramovic.
Pira Ujerumani unalijua pira Ujerumani, kuna pira Ujerumani.
Kocha yule
Kocha Ujerumani, Ujerumani kuna mpira.
sasa yuko jirani na Adolf Hitler.
Ujerumani kuna mpira. Chimbuko la mpira ulijui Ujerumani kuna mpira. Wewe ambaye Ujerumani kuna ba shapotea, shughuli hamna. Kocha ana mechi 6, kafungwa mechi 4, kasare 2. Hamna kocha baba. Shughuli hakuna sasa hivi. Takwimu za kimpira, mathematical football hakuna kocha.
Sema na Nabi alikuja akiwa ana hivi visivimbo.
Nabi anakuja Yanga, ana takwimu kubwa. Ana wachezaji wenye passion, wachezaji wana moto. Nabi anakuja Yanga na kikosi bora, anaoanza na wanaokaa benchi wote uwezo unafanana.
Kwani Yanga hana kikosi bora?
Leo hii anakuja kocha, wachezaji wote walevi. Aziz Ki mlevi, Chama mlevi, Msonda mlevi.
Mandala, unaothibitisha?
Walevi wale. Kuna mtu asoja kama Yanga sio walevi. Yanga wote walevi. Yanga walevi, Chama yule mlevi mimi ndo namjua na kicho mtu Chama Simba ulevi. Kama hujui ndo nakwambia. Hiyo na exclusive news. Chama kilichomtoa Simba ulevi. Mzinzi. Timu ya wazinzi hiyo.
Tuishie hapo hapo baada.
Wewe msikiliza, hatufichi sisi tunaongea. Hatufichi. Ulevi. Ule ni ulevi. Sasa nisikilize. Huyu kocha kaja kuja kwenye kipindi kibaya. Kaja kipindi wachezaji tayari washapotea wote washaachana kwenye mpira wapo. Si ndio? Kwa hiyo Nabi kipindi anakuja akakuta Yanga iko vizuri. Unaelewa vizuri? Wachezaji wako vizuri, wana passion, wana uwezo mkubwa. Leo hii kocha anakuja wachezaji ndio kama vile. Sasa hivi Yanga sasa hivi kuna kitu nataka nikuulize. Nadhani unafuatilia mitandao ya kijamii. Ushawahi kumuona mchezaji wa Simba wowote kwenye mtandao wa kijamii anafanywa interview ukitoa nahodha?
Tu nahodha.
Yani katika mitandao ya kijamii ushawahi kumuona mchezaji wa Simba wowote anafanywa interview na mwandishi wa habari ukitoa nahodha tu?
Sisi inategemeana na maeneo.
Nijibu swali langu, swali rahisi.
Tunafanya nao ndio.
Huwezi kumfanyia interview mchezaji wa Simba tu bila kibali. Uwe na kibali kutoka kafu.
Hapo unatuongopea Mandala.
Wewe, yani huwezi kumhoji mchezaji wa Simba kama huna kibali kutoka kafu. Lazima uende kafu, uende serikali za mitaa uandikiwe barua, uende kafu, uende TFF, ndio uje umuhoji Mohamed Hussein Tshabalala.
Ni Muhammad huyo.
Hao Yanga sasa, hata sasa hivi ukienda unachukua unahoji Msonda. Yanga hapo unaenda unakamata unahoji. Wote wale watakaohojiwe wamekuwa sasa hivi kama wazalamu vile. Kila mtu atakaohojiwa na vijola vyao wanazurura tu. Nisikilize. Timu watakuwa ujenge katika hali ya professional. Klabu kubwa hizi lazima uze katika mazingira hata mwandishi akikuona anakuogopa. We muda wote tu na waandishi wa habari, muda wote na waandishi kwenye mazoezi na waandishi wa habari. Toka juzi tunaona mazoezi ya Yanga wana waandishi wa habari taifa. Wewe mazoezi ya Simba umeona? Mazoezi ya Simba, nijibu swali, mazoezi ya Simba umeyaona?
Fanya Bunju. Tutaona kesho.
Umeona hamasa tu, wewe umeitwa, yani waandishi wa habari jana wamekodiwa kosta yao, watembee na timu kwa ajili ya hamasa tu. Kwenye kosta waandishi wa habari kwa ajili ya hamasa.
Yanga wafanye hayo.
Wewe Yanga wana hela kukodi kosta. Hiyo hamasa yenyewe wamekodi Aisi ya Madale. Wamebandika stika za nini? Za Yanga.
Uliona Mandala?
Aisi ya Madale, Madale nyuki. Ile Aisi ya Madale nyuki wamebandika stika na wanafanyia hamasa. Hamasa Simba umeiona? Kuna lile fuso la hamasa ile ambalo linapakia watu wa hamasa, kuna kosta andishi wa habari, kosta sio ya kambi gani. Yaani wote alafu mmoja katoa chakula, yani matawi yaliyotambulishwa jana wote chakula. Jana watu wamekula ubobo waandishi wa habari mpaka wameacha.
Ushaenda kwenye kituo cha watoto yatima wewe?
Nani? Nisikilize vizuri.
Umeshakwenda?
Nani atutatima Yanga?
Wewe umeshaenda kwa watoto yatima kutoa fadhila, mnaelekea kwenye game tarehe 27?
Sisi tushafanya mambo hayo yote. Sisi hatutatima, tushapeleka fadhila, tushachangia damu, leo tumetoa damu. Leo kama unajua na Simba tumeenda kutoa damu. Kwa wewe jiulize kwa nini Yanga haendi kutoa damu? Sababu unajua? Sababu unajua? Wewe unajua kwa nini haendi kutoa damu?
Leo niambie Mandala.
Wapime, utoe damu mpaka upime. Udamu utoe mpaka upimwe.
Umepima lini Mandala? Wewe umepima lini?
Virusi upimwe ndo. Sisi tumeenda tumetoa damu. Wewe Yanga mbona haendi kutoa damu uulize? Ishakuwa mchezaji Yanga anatoa damu.
Huu ujumbe ni kwa nani akatoe damu?
Anasema tu Simba leo Simba tumetoa hamasa, tumeenda kutoa damu sisi wote.
Mwana Yanga gani? Kizinga hajatoa?
Kizinga toe damu.
Aende atoe aone. Kama hajafa pale kwenye vipimo. Ukipimwa tu unao. Chari umelala hapo hapo. Uamki tena. Damu ina masiara nini? Sisi leo tumeenda kutoa damu sisi. Wana Simba, semaji la dunia limekaa pale mbele, limetoa damu, tumeenda sisi tumetoa damu. Kama kawaida, jana hamasa, wao wanaigia kila kitu wakatoe damu sasa na wao.
Okay, sawa. Pila gani mnakwenda kupiga tarehe 27 pale?
Tumebadilisha mfumo. Sasa hivi mfumo tumefanya nini? Tumebadilisha. Tushatumia mathematics football, tushatumia logarithm football, tushatumia nini? Compound zile, hiyo chemical change football tushatumia tayari. Sasa hivi tunapiga pira jiografia, statistical point data. Pass.
Mbele ya nani?
Unazijua hizo? Statistical point data pass. Yaani zinapigwa hivi zinanata tu da! Imeganda kule juu. Imekuja pembeni, imekuja kule pembeni ga! Inakuja magma and rocks, unazijua? Kitaalamu sasa hapo jiografia, pira jiografia, atmosphere football. Kitaalamu wewe huwezi kujua hayo mambo. Mambo ya statistical data.
Nafahamu.
Mpira kubwa.
Jiografia.
Jiografia, mpira si umegawanyika. Unajua unapoongelea mpira, unaongelea biashara kubwa ya mpira. Mpira ni yani nusu robo, yani nusu robo tatu ya maisha ya mwanadamu. Kama hujui, robo tatu ya maisha ya mwanadamu. Asilimia kubwa ajira za duniani sasa hivi ni mpira. Na ndio maana watu wengi wanawekeza kwenye mpira, betting, sijui nini, sijui nini, waandishi sijui nini kwenye mpira. Kwa hiyo mpira umegawanyika sehemu kibao. Ndio maana mpira kuna jiografia, kuna mathematical football, physical football, chemical football, kuna bios football.
Yes.
Bios, wewe unazijua bios? Wewe unazijua hizo?
Bwana Mandala ulisema kwamba
Nutrition. Unazijua nutrition?
nafahamu. Bwana ulisema kwamba mlipiga pasi zinaitwa logarithm bila four figure.
Formula. Zile zinaitwa logarithm pass and quadratic equation pass. Zile kitaalamu sasa.
No four figure.
No for figure, utumii for figure.
Safari mnaenda kupiga pasi gani?
Sasa ndio maana nimekwambia safari pasi tunazopiga msimu huu zinaitwa statistical point.
Sio umesema pila, mimi nitaka pasi.
Si ndio hizo pasi hizo sio pira, hilo pira ndio pira jiografia, statistical data point pass. Hizo statistical hizo ndo pass hizo. Au unaweza ukatumia kitaalamu, unaweza ukasema magma and rocks formula. Yaani magma and rocks, miamba, yani mifumo ya miamba. Tunainuka juu tunajua juu hivi. Kitaalamu uende shule, mpira sasa hivi ni shule. Una elimu sasa hivi huwezi kucheza mpira. Nikuulize swali moja.
Niulize.
Wewe unavyomuona mchezaji unaweza kumfundisha mpira?
Kwa mimi siwezi.
Nisikilize. Sisi makocha, mimi nimeenda kupoteza muda wangu kusomea mambo haya ya mipira. Mimi kocha.
Ulisema wewe umemzidi Cheti na Gamondi?
Sio nimemzidi, mimi nimesoma darasa moja na Gamondi na mimi nimefaulu, yeye kafeli. Mimi nina leseni ya Kafu Pro. Kwa hiyo mimi kocha, huwezi hata siku moja kumfundisha mchezaji mpira. Mpira fundishi mchezaji. Chama unaweza kumfundisha mpira, ila kocha kazi yake kwenye timu analeta mifumo. Mchezaji mpira unaujua mwenyewe, wewe kazi yako kuleta nini? Mifumo. Kazi ya kocha kwenye mpira ni kuleta nini? Mifumo. Kama una mifumo utakuwa kocha mbaya. Kocha wote ukisikia kocha mzuri ana mifumo mizuri.
Sasa nani kocha gani anafundisha mpira hapo?
Wewe muone kocha wetu wa Simba yule Masuti, kocha wetu sana anaitwa Masuti.
Anayefundisha mpira.
Nani? Hamna kocha anayofundisha mpira. Duniani hakuna kocha anayofundisha mpira.
Nikajua hapo upande wa pili.
Hakuna anafundisha, yani hamna kocha anayofundisha mpira. Kocha anakuja na mfumo. Umemwona kocha wetu yule Masuti yule? Kocha Masuti unamjua? Yule Masuti avae nguo za kiuniuni yule. Yule so ile suti ile bilioni 2.5, suti imepanda ndege.
Suti yake ulisema shilingi ngapi?
Imetoka huko, imepanda ndege, imetua hapa, imekuja paka vaa yule kocha suti.
Sasa ukimwa
Kocha ongee toka aje, kocha kaongea maneno mawili tu. Toka aje. Kaongea maneno hayo, aongee yeye ni kazi tu. Ana mdomo, sio yule kocha aliondoka yule anaimba mtoto kauta huyo kocha.
umesikia? Yapi haya?
Kocha anaimba muziki. Kocha toka aje kaongea maneno mawili tu, yeye mpira tu uwanjani. Mpaka leo huyu kocha bubu nini? Mbona ongei? Kumbe ndo kazi yake, yani kocha ongei. Kimya. Sio yule kocha anaondoka kipara anaimba muziki mtoto kauta yupo na Aziz Ki huko Leaders. Huyo kocha.
Mbinu zinaenda kukutana kesho Ibenge na Sead Ramovic. Unafikiri itakuwa battle la namna gani?
Ibenge kocha mkubwa sana. Alafu Ibenge michuano hii anaijua. Ibenge ni professional. Umeelewa vizuri? Ukuhusu Ibenge ukimkutanisha na kocha wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Kocha mchanga, Yanga wachanga kwenye mashindano. Nisikilize. Kocha mchanga, Yanga wageni.
Kwenye hii michuano ya klabu bingwa hatua za makundi, hii ndo klabu bingwa yake ya pili Yanga.
Mashindano ya CAF.
Kwa hiyo ni mgeni katika miaka 30 ya sasa hivi tunaongea. Acha miaka kipindi kwa havai viatu chini. Naongelea ndani ya miaka 30 Yanga sasa hivi ndio klabu yake bingwa ya robo finali ya pili.
Hiyo miaka ya mwalimu Yanga.
Miaka mwalimu Yanga achana naye, kipindi anakuambia sio 68 sio 78, achana naye, ishindwe katika jina la Yesu. Tunaongelea sasa hivi. Ndani ya miaka 30 Yanga robo finali yake ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo Yanga mgeni kwenye robo finali, kocha mgeni kwenye robo finali. Ibenge mkongwe. Anajua ingilie wapi atoke wapi. Kashawatega. Anakwambia Yanga bora. Hujamsikia alivyosema? Anakwambia Yanga bora anaiogopa. Tayari ule mtego ule shughuli ishaisha. Tuulize sisi hapa tukwambie. Shughuli imeisha pale. Hamna kazi pale. Hamna kazi pale.
Bwana, shukrani sana, tukutakia kila laheri.
Poa poa.
Asante. Bwana, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, na huyu ni Mandala wa Simba Sports Club kama unavyomfahamu. Anakuambia kesho kutwa wanakwenda na Pila Geography Pasi Statistics. Bwana, huyu ndo Mandala na si mwingine, ametoka kwenye Pila Logarithm, ametoka kwenye Pila Compound, anakwenda kwenye Geography. Mimi ni Cosma Constantino CEO, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.